E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hili jibu la Diamond Platnumz kwa shabiki aliyesema kwamba siku hizi Diamond Platnumz kawa na adabu, hashikanishikani hovyo na mademu. Anasema you are now matured Diamond Platnumz, big up yourself. Diamond akaja akamwambia kwamba kushikana na mademu ni sehemu ya kazi yangu ilofanya kila demu niliyokuwa naye anijue, hivyo usifikiri nitaacha leo wala kesho, na hakuna mwanamke wa kunifanya niache hilo. Ni sehemu ya kazi yangu na siwezi kuacha sababu ya kima mmoja kaongea, wakati ye mwenyewe kilichomleta kwangu ni hisia zake. Ameandika hapa Nyegezi, baada ya kuona hizo klipu za mimi na nikishikana shikana na hao mademu. So manake anasema hawezi kuacha kisa mwanamke wake fulani kazungumza, kwa sababu hata yeye kilichomleta kwa Diamond Platnumz au kilichompeleka kwa Diamond Platnumz ni hizo klipu baada ya kuziona Diamond Platnumz akishikana shikana na hao mademu. Kwa hivyo akapandwa na hisia akaamua ajipeleke kwa Diamond. So huyo akasema kwamba nikisema wanaume wenye hela wanadharau, mnabisha nyie, hii kitu inauma isee. Vaa viatu vya Zuchu, bebi wako anaongea hivyo hadharani, hana hata wasiwasi, hajali chochote. Mdada wa watu anapitia maisha magumu sana. Huyo akaja akasema kwamba Zuchu aliambiwa na Zazi Boss Lady ila hakusikia, so wacha kimkute. Huyo akaja akasema sana tu wanadharau mno wanaume wenye pesa, kwa sababu kwamba ila mwenyewe kalizika, kwa hivyo hakuna shida. Kwa sababu kwamba kabisa ise inauma, eti kima mmoja amekuja kwa ajili ya da so sad ise. Huyo akaja akasema pia kwamba mimi nadhani hiyo sentensi ya kima mmoja amemsema huyo aliyekomenti. Huyo akaja akasema hapana, kasema mwanamke yeyote ambaye yupo naye kwenye mahusiano ni kima. Huyo akaja akasema kwamba tulia wewe, anasema kwamba hisia ndo zimempeleka. Huyo akaja akasema eti kima mwenye hisia nyegezi au utafutaji una mambo mengi sana, cha kufanya ni kuvumilia tu. Au akaja akasema na wanasemaga eti wanawake tukiwa na hela waga tunadharau, hii ni nini sasa? Au akaja akasema ndivyo inavyotakiwa ili dawa iwaingie vizuri, kwa sababu kwamba bora wali nyama vitani. Kwa heri. Anasema kwamba kwa hili ilivyo mwacheni tu, kwa hali okay, anasema kwa hali ilivyo mwacheni tu, maana alishaimbiwa yatapita. Huyu akaja akasema kwamba wenda Zuchu ndo kaandika. Huyu akaja akasema pia kwamba aliyajua haya kabla hata hajaingia, ila alijitoa ufahamu, so wacha pambane na penzi lake. Huyu akaja akasema kwamba sasa unataka wampe vyote ye nani? Huyu akaja akasema kwamba tujifunze kutochanganya mapenzi na kazi jamani, hii inauma. Huyu akaja akasema kayataka mwenyewe. Huyu akasema kwamba hamueleweki, mnataka nini? Haya, mwenye pesa anadharau tena. Du. Sasa kwamba ni vile tu hawezi kusema ukweli aisee, na kufa na umaskini wangu mimi, hizi dharau hapana. Yakasema kwamba kama anapitia magumu si aachane naye tu, mbona wanaume wapo wengi? Kwa sababu kwamba kiherehere chake kwa nini asimwache? Ukiona mpaka mwanaume anaongea hivyo haogopi chochote, jua ameshachokwa, jua umeshachokwa, lakini kesho utaona wanaongozana naye tena kama bodyguard. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nyie mnajali sasa as long as kuna hela. Anasema kwamba imeisha hiyo. Akaja akasema kwamba hajalazimishwa kuwa naye kimahusiano, so kupanga ni kuchagua. Kwa sababu kwamba kujitoa ufahamu na mnajua vizuri hiyo comment. Okay, yakaja akasema kwamba Zuchu hapo kaingiaje jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba nani tena aliyomsumbua Elon Musk wetu? Eti nani tena aliyomsumbua Elon Musk? Kwa sababu Diamond Platnumz anasema yeye ana ndoto ya kuja kuwa tajiri namba 1 duniani. Huyu akaja akasema kamatwe mapema. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz can real embarrass you hadi ulie.
Huyu akaja akasema for real yani, kwa sababu kwamba yani wewe acha tu, kwa sababu kwamba hapo hajakuandikia na nyimbo. Huyu akaja akasema kwamba exactly I say, kwa sababu kwamba hapati mtu poda, hapaki mtu poda. Yakasema kwamba sasa huyu ndio Diamond Platnumz tunayemjua, sio yule wa ndizi parachichi, ndio utamu wa penzi. Kwamba sio yule wa ndizi parachichi ndio utamu wa penzi. Anasema kwamba liko sijui fyoko fyoko gani. Huyu akaja akasema nimecheka kama fala, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa hiyo mnataka kusema kwamba ZUCHU anahusika nini hapo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hadi mishipa ya sehemu zangu za siri imesimama. Huyu akaja akasema kwamba Serengeti Lemon zina mvuruga sana Diamond Platnumz. Huyu akasema kwamba kumbe ZUCHU ni KIMA mwenye kumbe ZUCHU ni KIMA mwenye hisia zake, mwenye nyegezi zake. Basi sawa, lakini hata yule bibi aliitwaga KIMA mwenye nyegezi zake. Anasema na ndizo zilizomfanya aje Tanzania. Sasa swali linakuja, ni hawa wanawake tu ndo huwa wanahisia na yeye hana au? Huyu akaja akasema kwamba oya, anasema kwamba this is so embarrassment. Huyu akaja akasema pia kwamba please help me in English. Huyu akasema kwamba what Diamond Platnumz is trying to say please. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba usiku wote huu mnamvuruga tajiri namba 1 duniani kweli watu hawaogopi kabisa. Kwa sababu kwamba tajiri wa Tandale not even in Dar es Salaam.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.